Ndugu zangu, karibuni kwenye kipindi chetu. Leo tunaangalia kwa undani zaidi kuhusu maandiko yanayoitwa Ufunuo. Kwa siku ya leo naita maandiko au maandishi yanayoitwa Ufunuo kwa sababu tunapozungumzia Ufunuo sio kitabu cha Ufunuo wa Yohane tu, ni maandiko yoyote ambayo yana tabia au sifa zinazoitwa ufunuo. Neno ufunuo linaashiria kitu ambacho kinafunuliwa, ambacho kilikuwa kimefichwa sasa kinafunuliwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakikujulikana sasa kinajulikana. Kwa hiyo lugha hiyo inayoitwa lugha ya ufunuo ni lugha inayoelezea mambo ambayo yamefichwa, na kwa kawaida tunajua mtu anayedai kujua siri za yaliyofichwa huwa anakuwa na mamlaka ya pekee, kind of very strong authority, na anavuta wengi. Kama akikwambia ninajua siri zako, au ninajua unachofikiri au anachofikiri mtu fulani, au ninajua mambo ya Mungu au mambo ya mbinguni au mambo ya roho ya kiroho, ni mambo ambayo hayajulikani, anadai kwamba anayajua. Mtu huyo anakuwa na mamlaka makubwa sana, has a very strong power kwa watu na kwa jamii, na ndivyo ilivyo. Nakumbuka mmoja ambaye aliandika kakijitabu kake juu ya hao wanaohubiri sana huko na huko, hasa katika bara letu la Afrika limevamiwa na wahubiri wengi wanaodai kuwa wanajua ulimwengu wa kiroho, wanajua mambo ya mababu zetu, ancestors, they know them, they know what they think and what they do and where they are, na wanadai kwamba wanajua Mungu, wanamjua Mungu, wanajua mambo yajayo yaliyofichika, wanadai wanaweza kutufahamisha juu ya siri zetu na mambo ambayo hayajulikani juu yetu. Watu hao wana exert, wanakuwa na wafuasi wengi sana, na ndio maana utawakuta wengi wanawafuata sababu wametumia kigezo hicho cha kujua mambo ambayo hayajulikani. They attract a lot of attention, na watu wanawaogopa. Taka watu wakuogope, waeleze kwamba unajua mambo ya Mungu, unajua siri za zinazokuja na mambo yajayo. Alisema huyu aliandika kitabu hicho, aliandika akasema, Waafrika ni watu wanaomwamini Mungu, wanaamini ulimwengu wa roho, wanaamini juu ya mababu ancestors, wanajua, wanaamini. Waafrika kwa ujumla is a religious animal. An African is a religious animal. Ni mtu ambaye anaamini ulimwengu wa kiroho, inaweza kuwa amekosea au hakukosea. Anaamini miungu, anaamini roho za mababu, anaamini nguvu za mababu juu ya maisha yao, na wanatafuta namna ya kuwasiliana nao, labda kwa kutoa sadaka au matambiko, maana tuna matambiko ya kila aina. Au anakuambia shida yako ni hii, anakueleza siri zako, na anaweza kukuambia kesho itakuwaje, na hata kama akikosea ameshakueleza na ameshakuathiri kiakili na hata kiroho. Mtu huyu anakuwa na mamlaka yaliyo makubwa sana kwa maisha ya watu. Watu wanawafuata, anakuambia kwamba ninajua wewe unafikiri ugonjwa wako umetokana na hili, sababu ya shughuli nyingi na matukio mengi hatujui sababu yake. Na mtu akidai kwamba anajua sababu, hasa akienda ulimwengu wa kiroho, anakuathiri vibaya sana utendaji wako, fikra zako, mwenendo wako, hata maisha ya familia anayeathiri. Na kwa hiyo wanakuwa na nguvu sana juu ya maisha yetu, na ndio maana watu wanawafuata, especially the Africans who believe in the religious world, in the world of the spirits. Na hicho ndio kinachotokea Afrika. Mtu anatokea nyumbani akidai kwamba anajua siri za watu, anajua siri za maisha yajayo au siri za mambo yajayo anayajua, na anajua sababu ya maisha yako unavyoishi, hata kama uko mzima au ni mgonjwa, na anajua yatakayotokea baadaye kwako wewe na kwa jamii yako na familia yako, hata kwa nchi yako, taifa lako. Mtu huyo anakuwa na mamlaka makubwa sana, anakuwa na athari kubwa kwa jamii. Kwa hiyo ni lazima tuhakiki ukweli wa mambo hayo. Mtu huyo kweli anajua mambo hayo? Ameyajuaje? Yeye atakwambia nimeambiwa na Mungu, then you are finished. Utahakiki vipi? Utakumuuliza Mungu, hutapata jibu. Ndipo hapo tunapata matatizo makubwa, watu wanaodai hivyo. Na watu hawa utasikia wanayozungumzia ni mambo ya kiufunuo, mambo ya ufunuo. Kwa hiyo akileta swala la ufunuo, huna namna ya kudhihirisha au kuhakiki Kuhakiki. Either you believe it or not. Unfortunately, we do believe because we believe in the world of the spirit. Sisi wazazi wetu na wazee wetu wametuaminisha kwamba hatufi. Kwa Waafrika sisi hatufi, yani kama we don't die but we join the other world. Na ndio maana toka awali au toka zamani tulikuwa hata tunafungiwa hata posho ya njiani, tunaenda kwenye ulimwengu mwingine, na hata walikuwa wana hata wasindikizaji. Kuna wafalme waliouawa na wasaidizi wao, na mmoja ameandika, nafikiri Chinua Achebe ameandika kwamba mmoja alikimbia alipoambiwa kwamba mfalme amekufa au chifu amefariki, akajua sasa atauawa ili aende naye, mnazikwa pamoja, yeye amekaa na ninyi mmeinamishwa, eti mnaenda naye kwenye ulimwengu wake ambako ataendelea kutawala. Na kwa hiyo unakufa ni kwa kuuawa, kwa kuwa ya imani hizo za ulimwengu ambao sisi hatujui na hatuna namna ya kujua. Yeye anadai, yule anayedai hivyo anasema amefunuliwa na miungu yenyewe. Hapo anakuwa na nguvu sana, anakuwa na athari kubwa, na sisi tunawaogopa watu hao. Nakumbuka pale nyumbani kwetu huko mmoja ambaye alikuwa na nguvu za aina za pekee, na mimi nilikuwa na kutoka nyumbani kanisani kwetu, kanisa letu lilikuwa kama sio kilomita 1 kutoka nyumbani kwangu, kwa hiyo tulikuwa tunatumia dakika 10 kufika kanisani, na nikiwa mtumishi zamani hizo wa misa, kwa tunaenda asubuhi sana, misa ya kwanza saa 11:30. Kwa hiyo saa 11 tumeanza safari kwenda, ili niwahi kuvaa nguo sakristi na kwenda altareni pamoja na padre. Asubuhi hiyo giza giza kule kwetu nilikotoka milimani huko, saa 11 bado ni giza kubwa. Basi unamkuta huyo mzee alikuwa na koti refu sana jeusi, suti mpaka chini kwenye miguu. Utakutana naye unatafuta namna ya kukimbia, huna, ko njiani, na alikuwa haongei, ukimsalimia haitiki. Kwa hiyo tunakaa mbali mimi nakumbuka ninasali nisikutane naye asubuhi, kwa sababu sijui ataniambia nini. Ndio pawa aliyokuwa nayo. Hata wazazi wetu alikuwa, mwanangu, umekutana na mzee fulani? Hapana. Oh, na bahati sana leo sio siku mbaya. Ukikutana naye siku hiyo umeathirika, hata shuleni matatizo, kwa sababu ana nguvu kubwa sana juu ya maisha ya watu. Na akija nyumbani kwako, anapotoka asubuhi saa 11 asubuhi anatoka nyumbani kwake, hazungumzi, amevaa nyeusi. He was a tall guy, kwa mtu mrefu, afya nzuri. Kwa hiyo unaangalia mbele, kama hayupo, kama ametokeza, basi urudi nyumbani ukakae kwanza. Na ukikutana naye ukimsalimia, haitiki, anaenda straight kule aliko elekezwa na hiyo miungu yao au mizimu yake. Anaenda, akifika nyumbani kwenu akisalimia, watu wanaanza kulia. Sababu gani? Kawaida amekuja kuwaeleza mambo ambayo hamjui, apocalypse, mambo ambayo yamefichika, anakuja afunua. Sasa ilikuwa ni athari kubwa, na mara nyingi sana habari zake hazikuwa positive, zilikuwa ni hasi, sio chanya. Anakuja anawaambieni mgonjwa wenu haponi, ndio habari zake. Anakuja anawaambia msiende safari ya leo, msitoke yote, nyumba yote mnaathirika, hata kama ni uongo. How can you prove it? There's no way you can prove that he is wrong. Kwa hiyo alikuwa na nguvu juu yetu ya jamii yote pale, na akija kwetu sasa, mara nyingi sasa wazee wetu waliamini anachosema ni kweli. That day if there was anybody who is sick, then you prepare to dig the thing. Naanza kweli, ilikuwa hatari sana, alikuwa na maleta majonzi na hofu. Hilo ndilo wanafanya sasa hawa mnaoita wahubiri, they play with our mind, wanachezea akili, utashi na hata tunahitaji hii our psychosomatic life, maisha yetu ya kimwili na kiroho wanachezea kabisa, na watu wanabubujika. Na hao watu normally they combine a lot of things. Nimeshazungumzia hapa mambo mengi kuhusu hao watu wanaotumia hata kuathiri saikolojia yetu. Unaweza kutembea bila hata akili haipo. Sasa wale wa zamani ambao walikuwa wanatumia nguvu za namna hiyo, mara nyingine walichukua mfumo wa kujiita ni manabii, walijiita mara nyingine waonaji, oze kwa lugha ya Kiebrania, watu wanaoona. Na kwa hiyo people really respected them and these guys hawakuwa naishi pamoja katika jumuiya, waliishi misituni, waliishi kwenye mawe, yani miamba huko, some kind of a rock, kama anakaa kule kileleni mwa mlima hii ya Uluguru, anatafuta mahali ambapo it is difficult to reach, ndio anakaa pale. If you want to consult him, kama unataka kumuona upate maelekezo yake, you need to struggle a lot, upande mpaka uende. Ukifika pale umeshaathirika kwamba really you need, and whatever he will tell you, chochote atakachokwambia utatekeleza tu.
Na ndivyo wachawi na waganga wa kienyeji wanavyofanya. They have to create a situation in which you are finished. They make sure that you really bow down. Unakuwa subservient to what they say and what they think. Kwa hiyo wewe unakuwa ni kama kasuku tu, akili yako inakwisha kwa masharti watakayokupa, namna ya mtazamo wao. They don't look ordinary, they appear rather strange. Ni kama wapiga miziki au wasanaa wanajiita wasanii wana fulani, sijui nguo zake, suruali inaweza kuwa suruali ya kawaida, lakini mguu mmoja wa manjano, mwingine mwekundu, just to be different, different. That is to attract your attention and to buy you in themselves. They buy you, wanakumaliza wewe. Na ndio maana mimi sishabiki sana watu wa sanaa hawa, they don't look ordinary. Why? Kwani uvae miwani mikubwa sana? Kwa nini uvae pete mpaka la kilo 1 pete? You just, yes, ni wasanii hao. What is the psychology behind that? Is to capture your attention and to mal you down, kuwa kumaliza wewe na kuhakikisha kwamba huwezi kufikiri. Atakachofanya, kaeni chini, mnakaa, simama, simama, chuchuma, basi umekuwa like a, nani, you can, kama mnyama. Ndivyo hawa ambao tunakuwakimbilia huko na huko, anakuambia umekuponya. Tena hypnotism. I've told you what is hypnotism. And many times nimeongelea jua hilo. Hata mimi nimekusha kuwa hypnotized twice. Nikaona hao watu mimi ni hatari sana. Tukalala darasa zima tena na profesa wetu na msaidizi wake, na sisi tulikuwa PhD students, watu waliosoma miaka na miaka. Tena ilikuwa mwaka karibu wa penultimate year, yani mwaka wa ulikuwa si tumechukua chuo kikuu, tumekuwa miaka mingi. Ulikuwa kwa mwaka wa 10 hivi niko chuo kile, mwaka wa 10 pale, akaja huu bwana ametuhypnotize pale watu na profesa wetu na yule msaidizi wake chini. Nguvu hizo ni zipi? Ni hizo na alivyokuwa amevaa tu, kwa sababu alikuja hata bila kugonga hii darasani kwenye lecture room. Hatukuwa wengi kwa sababu level ile ni tofauti kabisa, level ya watu wa miaka mingi sana. Tulifahamiana sasa, akaweza kutufanya darasa zima la watu maybe we are 9 or 10 tumelala na mpaka anaamuru tuamke na tukaamka kweli. Hiyo ndio hypnotism. Mmoja anatembea kwenye makaa yanayowaka moto, moto mkaa wa mawe, anatembea juu yake kama you have been hypnotized. Sio yeye tena. Most of us here, and when we go down there au up there kwenda kusikia mahubiri yao, they hypnotize us. Most of them, they hypnotize us. Mpaka mafuta, vitu ambavyo they have no value at all and even no relationship with what you are suffering from, wanatuambia tutumie kunywa, kula nyoka. Kule Afrika Kusini walikula nyoka, walikula majani, watu mtu mzima anainama, profesa anainama na akikwambia vua nguo unavua. Ndio hicho kinachofanya wawe na nguvu kubwa sana juu ya maisha yetu. Hicho kinatokana nini? Na madai yao ya kwamba wanamjua Mungu, wanajua malaika, wanajua ulimwengu ambao haujui wewe. They go there in order to scare you, to numb you, kukufanya uwe kitu sio mtu. Wanakuwa na macho mekundu au sijui kitu gani, unaogopa hata kumwangalia. Nguo alizovaa anavaa hata magunia badala ya kuvaa shati. Yesu hakuwa hivyo, eh? Beware of that. Hakuwa hivyo, alikuwa anakula watu, anaenda kwenye party, alikuwa anavaa kitu safi, sio kwa opulence, sio hakuwa anavaa nguo za ajabu ajabu. No, simple. And people knew him not because of the way he dressed, jinsi alivyovaa au alikuwa na sauti ya pekee. No, his authority came from what he did and what he said. Na watu wakamkimbilia, hata watoto, they never feared him, hawakumwogopa. Sasa watu ambao mnawaogopa ndio hao rahisi sana kula pesa yenu mpaka wanawafilisi. Ndio hao wanajiita manabii wa mitume na nini tena, vyeo gani? Na nyinyi mnawaita mtumishi wa Mungu. Kwani wewe sio mtumishi wa Mungu? Nobody here is not a servant of God. If you are not, then wewe ni adversary of God. Wote ni watumishi wa Mungu. Kwa nini mnamchukuzwa mmoja, mnamkuza anakuwa mtumishi wa Mungu na yeye ndiye anayezidisha, mimi mtumishi wa Mungu, na sauti abadilishe, nimepata nguvu ya Elia. Elia ulimpata wapi? Why do they change even their voice? In order to hypnotize you. Sasa mimi nasema hilo kwa sababu lugha ya ufunuo ni tamu sana na inatumika na wengi watu hao, akikwambia kwamba nimefunuliwa, nimefunuliwa, mimi nimefunuliwa, leo Mungu amenifunulia.
Kama niwapa mifano ya kule ilitokea nilipokuja hapa mara ya kwanza, nakumbuka mwaka 99 huko Moshi. Nasema wazi, kijana mdogo, sijui alikuwa na miaka 100, I never knew, I never saw him. Nimekuja kumuona akiwa mkubwa. Ame hypnotize watu, wamewafanya watu, alidai kwamba mimi nimeongea na Mungu moja kwa moja, nimekaa naye kwenye kiti. Ona Mungu anakaa kiti gani hicho? We have that kind of thinking. We lose our minds. Once a person goes to the spiritual world, hatuna la kufanya. Kwa hiyo alikuja yule mtoto akawaambia watu kwamba Mungu ameniambia hamwezi kwenda mbinguni wala hamwezi kuondolewa dhambi zenu bila kupitia mimi. Huko na I remember very well. Lakini mimi nilisikia tu na maaskofu, askofu wa Moshi by that time alikuwa huyu mzee Msarikie, Mungu amrehemu, akakataza watu kwenda kwake kwa huyo, lakini watu wamekwenda. Kitoto kidogo cha miaka 4 5 anakuwekea mikono, unaenda kumuungamia. Mimi nimeiba, nimezini, nimeua. Ajue anasema nini, kwa sababu lugha anabadili. This is, you should know that. Mwishoni amekusanya hela nyingi sana, lile shamba la wazazi wake wakapiga panga yote, makawa yote na mandizi yote ng'oa, wakatengeneza hema, watu wamemiminika, sio tu ile ile kikombe. Mnakumbuka nyinyi mlikuwa wakubwa tayari wengine hapo, kikombe cha Loliondo hivyo hivyo. That is the power of revelation, ndio ufunuo. Ufunuo unavyoweza kuharibu watu na kuwakoroga kabisa, lugha ya ufunuo. Leo mpaka leo watu hawajaweza kuzinduka humu. Yule mtoto baadaye, nasikitika tu, nilikurudi hapa baada ya miaka 5, nilikwenda tena masomoni huko kumalizia kitu fulani, nikarudi baada ya miaka 5 hapa, nikauliza jirani yake ndugu mmoja hapa, akaniambia yule bwana ilikuwa kijana mvulana, akaniambia yule bwana mhuni wa kutupa ndiye alionana Mungu, ndiye aliondolea watu dhambi zao. Akasema yule alikuwa Mkatoliki, sijui ni mtu gani alimpa maarifa ya namna hiyo wazazi wake. Na hata Italia imetokea, nawaambieni mambo mengi tu, watu wanatumia nguvu za kiroho, ulimwengu wa kiroho kuvuruga watu na kuvuna kutoka kwa watu. Ulimwengu wa kiroho, ulimwengu wa ufunuo. Kwa hiyo neno hili ufunuo tuwe nalo macho sana na tulitafuta kulijua sawasawa, ni lugha gani na maana hii ufunuo, na Biblia inaposema ufunuo ina maana gani? Yule kijana ninayosema alikuwa huko miaka 4 miaka 4 anawekea watu mikono, walienda huko. Yule kijana baada ya miaka ile 5 imerudi, amefikia umri wa 20 hivi, nikasikia ana wake watatu. Aliowaje? Asi utajiri ule amepata, ana gari zake si ngapi, pesa ya wapumbavu walileta kule. Ni hao hao ambao tunawasikia walikuwa hoi, walikuwa wanabeba mikokoteni huku njiani, sasa hivi wanatembea Mercedes Benz, wanatembea na magari ambayo ni sumptuous, ni magari ambayo sio ya watu wa kawaida. Ndio unaona wanatembea, alafu anafungua kioo, ala afungui, anasema habari. Na huyu nimekutana na watu wa namna hiyo. Sasa ndugu zangu, hiyo ndio nguvu ya ufunuo, na ndio maana wengi wanakimbilia maneno hayo ya ufunuo, lugha hiyo ya ufunuo ndio wanayotumia. Kwa hiyo kitabu cha Ufunuo, maandiko katika Biblia yanayoitwa maandiko ya kiufunuo yana nguvu na yanaweza kuwa abused, yanatumika vibaya visivyotakika na watu ambao sio wa kiroho. Mtu wa kiroho hawezi kufanya hivyo. Watu wa kiroho utawajuaje? Utawajua kwa mwenendo wao, maneno yao yaliyo wazi. Lengo lao ni kuleta furaha na ukweli bila kuficha, hawana maficho. Ndio maana tuwakimbie watu ambao wanadai nguvu za mbinguni ambazo hawana kimaisha. Unadai nguvu za mbinguni ambazo huna katika maisha yako. Nguvu za mbinguni zinajionyesha katika maisha ya watu.
Mimi sidhani kwamba Mungu amewaita watu wawe tofauti na wengine. God did not call an individual. Ninatumia lugha hiyo Kiingereza, wote hapa tunajua. Katika Ufunuo tunaambiwa hakuna ufunuo binafsi. Petro anatuandikia hapa sura ya kwanza. Sasa nimeleta bwana. Anasema hakuna ufunuo wa mtu mmoja. Mjue hilo. Ameandika Petro, barua ya Petro kwa watu wote, barua ya pili ya Petro sura ya kwanza. Ndugu zangu, ndio maana nimechukua nafasi hii kuzungumza introduction hii kubwa refu, lakini ningezungumzia sasa maandiko yanayoitwa ya kiufunuo yana tabia zipi, utayatambua kwa vipi kwamba haya ni maandiko ya kiufunuo, na alafu baadaye nitasema kwa nini yalijitokeza hayo. Hayako kwenye Biblia. Kuna vitabu vinne tu ambavyo vina maandishi ya tabia hiyo yenye sifa hizo. Kitabu cha kwanza kina sifa hizo ni kitabu cha Baruch. Kuna kitabu kingine ni kitabu cha Ezekieli. Kitabu kingine ni kitabu cha Danieli, hasa kuanzia Danieli sura ya 7 na kuendelea, sio zile sura za kwanza, sura ya kwanza mpaka ya 6, hizo ni zile simulizi tunaziita court tales ambazo hazina lugha hii ya kiufunuo. Kuanzia sura ya 7 mpaka sura ya 13 ya kitabu cha Danieli, maandiko yale ni ya kiufunuo na tutaeleza kwa nini. Halafu kitabu cha 4 ni kitabu cha Yohane, Agano Jipya. Kuna sehemu nyingine nyingine vidogo vidogo katika maandiko na manabii ambavyo vina kitabia cha ufunuo, lakini vitabu kamili ambavyo vinaitwa apocalyptic literature, apocalyptic books kwa Kiingereza, ni hivyo vinne nimevitaja, ni heavy na pure apocalypse language ambayo inatumika ipo kwa Danieli, kitabu cha Ufunuo na Ezekieli. Hivyo vina Baruku amechukua kiasi fulani. Sasa ndugu zangu, tabia ya kwanza ningesema ni kutokana na mazingira. Maandiko ya kiufunuo, awali wataalamu wa Biblia walisema kwamba ni lugha ngeni katika mapokeo ya Wayahudi, ni lugha ngeni, waliita is a foreign tradition in Jewish literature. Wayahudi hawakuwa na hiyo lugha ngeni ya kiufunuo, Wayahudi hawakuwa nayo. Manabii walizungumza mambo watu wanayoyafahamu. They did not tell them about things that they never saw or they think of the other world. No, that is not the prophetic. Prophets, manabii walizungumzia mambo watu wanayo experience, wanayoyapitia, vita wanayoiona, hatari zilizopo za ukweli. They never thought of things that they were not there. No, waliwaonya mambo waliofanya na matokeo yake, even natural consequences. Kama wewe unakata miti yote, anakuambia mtapata njaa, hamtakuwa na mvua na ukame utakuja mkali. Yeah, because of what natural you violated nature. Na kwa hiyo matokeo yake, natural consequences are this, the effects of what you've done. Kwa hiyo hawakuwa manabii, hawakuwa watu wa ajabu ajabu. No, they rose from within the community, na walikuwa wanawaonya watu kwa matendo yao, kwa maisha yao, na pia waliwaeleza matokeo yake. Na lakini kutokana na hilo, kwa kuwa walikuwa na maono ya kimungu, they had extra force and power from God, waliweza kueleza matokeo ambayo ni makubwa zaidi, waliweza kufafanua mambo kwa undani zaidi, hata waliweza kueleza sababu ya hayo mambo bila woga, kwa sababu walizungumza kwa nguvu ya Mungu. Hao ni manabii, ni wale walioitwa watu wa Mungu. Lakini watu wengine, mambo mengine, hawakuwa na mambo ya kutisha. Walipokuwa wanajitenga, tunao wakina nabii Eliya, wakina Yona, wakina wengi tu, hata Samueli, hata Nathan.
Walikuwa na wake zao na nyumbani walikuwa na familia, lakini walikuwa wanajitenga ili kutafuta Mungu, kuongea na Mungu. Ndio kuna tofauti hiyo, sio kujitenga ili kupata nguvu, no. Walikuwa wanakwenda kumtafuta Mungu. Yesu alijitenga mara kadhaa, alisema aliwaacha, anaenda mlimani kukaa huko hata mpaka asubuhi. And that's what we should do at certain times katika maisha yetu. We need to retreat kutokana na ghasia na fujo za maisha. Tunahitaji mara nyingine muda wa kukaa mwenyewe na Mungu, lakini kimaisha na kiroho uko na jamii, not to scare them, au kuwa you were not there to scare them, kuwatisha, hapana. Ni unakuwa nao tena tena. Wale manabii strong and the biggest prophets walikuwa naishi katika jamii, akina Isaya, hata Ezekieli alikuwa huko nyumbani kwa kule Kadar, kule Mesopotamia. Yeremia alikuwa anacheza na vijana wenzake, analalamika kwa nini wanamtendea hivi. Yeye hakujilazimisha. Yeremia analia kwa sababu hiyo. Alikuwa kijana mzuri sana. Na alikuwa anashirikiana nao kama Mlawi anayetaka kwenda kutumikia hekaluni. Sasa wamemtenga kwa sababu Mungu amemtuma akawaeleze ukweli. Sasa hayo ni maisha. Kwa hiyo watu hao walikuwa pamoja na watu. They were not, walikuwa not isolated, hawakuwa hivyo, isipokuwa walikuwa wanatafuta muda kwenda kumtafuta Mungu, kuongea naye, kupata ujumbe wa Mungu kwa ajili ya watu wake. They knew everything that was happening within the community. Walijua yote. They were caring for their families. Wanake wao walikuwa na watoto wao na walikuwa na wake zao. So these are the prophets. Tusiwafikirie kwamba they were people who would scare people. No, they came to people and people went to them. So they were with the people. Sasa ukiona watu hawa mambo yao ya chini chini ya ajabu ajabu, and people knew how they lived, waliwafahamu. So sasa lugha yao ilikuwa lugha ya kawaida. Sasa Ufunuo wakasema sio kutoka kwa Wayahudi. Wayahudi hawakuwa na lugha namna hii. Ufunuo waliuita ni foreign influence, na walisema lugha hii na namna yao ya kueleza mambo ya kwa namna ya kiufunuo inatoka na mataifa ya kigeni yaliyokuwa yameingilia katika utamaduni wa Kiyahudi. Mataifa ambayo walikuwa nasema yametoka yalikuwa yanatumia lugha za namna hiyo toka zamani, zamani sana. Ni hawa ambao tunawaita wa Persia. Persians ni Wayunani, nafikiri ni Wayunani. Wayunani, watu wa Persia ni zamani kweli, na wana vitabu ambavyo vilikuwa vya ufunuo. Persian culture and tradition and writings ilikuwa ni apocalyptic, walikuwa na apocalyptic literature. Wa Persia walikuwa nao Wagiriki zamani, Wagiriki na hata Warumi walikuwa nayo lugha hii ambayo ni ya vitisho vitisho vya images ambazo wewe umeshaona wapi ng'ombe ana macho mpaka kwenye kwato? Lugha za ajabu ajabu. Tukutana na ng'ombe wa namna hiyo, richa ukimbia kimbia, because it is scary, it is really not normal. Ni lugha unayotumia but has a meaning. Kwa hiyo tujue kwa Wayahudi na hata wasomi wanasema ilikuwa lugha hii ya kiufunuo ilikuwa ngeni kwa Wayahudi. Sasa ni kitu gani kilifanya mpaka Wayahudi waka adapt? Because tunaisikia Nabii Baruk alitumia, Nabii Ezekieli aliitumia, Nabii Danieli, ambayo ni vitabu vya hivi karibuni katika mapokeo ya Kiyahudi. Biblia imeanza kuandikwa zamani, imeanza kuandikwa zamani, mwaka 1200 BC imeshaanza kuandikwa na vitabu vya zamani au sehemu zamani, kama shairi ile la Musa na Miriam, kitabu cha Kutoka sura ya 15 ni shairi la zamani sana, na ni kweli Hilo ni la zamani na lugha yake ni ya zamani. Kwa hiyo Biblia imeanza kuandika kwenye mwaka 1200 huko mpaka imekuja kukamilika na kitabu cha mwisho cha Ufunuo cha Yohana. Sasa ukiangalia vitabu ambavyo ni vile vya awali, yaani vitabu vya Torati vile vitano tunaita vitabu vya Torati, hapo hizi ambazo tunaita ni Pentateuch, vile vitano: kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Kutoka, kitabu cha Walawi, kitabu cha Hesabu, kitabu cha Deuteronomy kwa Kiswahili tena, Kumbukumbu la Torati. Hivyo vitano havina lugha hiyo. Tukienda vitabu vya historia, kutoka kitabu cha Yoshua, kitabu cha Mwamuzi, kitabu cha Samuel cha kwanza, cha pili, kitabu cha Ufalme moja mbili, mpaka vitabu vya Nyakati moja mbili, kitabu cha Ezra, yote vitabu hivi havina lugha hivi. This plain language, ordinary language. Hata manabii wanazungumza lugha ya kuhusu watu na maisha ya wao, na wanazungumzia vitu vilivyo vya ukweli. Tukienda mbele na vitabu vingine, manabii wote kuanzia kitabu cha Amos, Hosea na vitabu vingine, vitabu vya Isaya na wengine mpaka Yeremia, lugha yao ni lugha inaitwa plain language, lugha ambayo inaeleweka na ya watu. Hawana lugha ambazo zinawatoa watu katika ulimwengu huu. Sasa inakuja vitabu ambavyo vimeandikwa baada ya kurudi uhamishoni Babeli, tunaita post exilic books. Post exilic books ndio tunaanza kuona kuna lugha ingine na creeping inaingia ndani. Post exilic books of the Bible ambavyo ni vitabu sasa nilivyovitaja, Baruk ni karne ya 3 BC, the recent books. Kitabu cha nini tena, Ezekieli Ezekieli alihubiri ni sura karne ya 5, ya 6, ya 5 BC, wakati wa uhamisho kule Babeli. Yalikuwa Babeli, lugha yake yobadilika kwa na ndio wanasema ni influence kutoka kwa Persi, kwa sababu Danieli aliishi wakati huo katika to defeat, what to defeat, kushindwa kivita. Wapersia waliwapindua, yes, waliwapindua watu wa Babiloni. The Persians came, waliwapindua wa Babiloni ndio mwaka 540 Babylon ilianguka, na waliowaangusha ndugu zao kaskazini wanawaita Wapersia wa Yunani. Wapersia tunawahitaji sasa Waajemi. Thank you very much. Mimi Kiswahili shida kidogo. Waajemi, sawa sawa. Waajemi ndio waliwaangusha watu wa Babeli. The whole kingdom and the empire collapsed and the Persians, the Waajemi wakachukua kwanza mwaka 540 au 41, 42 BC. Kwa hiyo Danieli alikuwa anaishi wakati huo, aliishi wakati wa Babeli, mwishoni mwa utawala wa Babeli, alafu mwishoni hapa mwishoni katika transition ya power na Cyrus akaingia miaka ile ya 540 BC, 45, 40 huko, huwezi kuwa precise anyway. Sasa ni kipindi hicho ambacho tunasikia lugha inabadilika. Ezekieli haandiki tena lugha ya kawaida, anaanza kutumia lugha ya kupanda juu ambayo tutaeleza tabia zake, sio ya kawaida tena. Tena nazungumzia mambo ambayo picha ambazo ni mwana wa mtu anatokea mawinguni. It's not, you don't find that in the kwenye manabii wa kawaida. Hapana, ni manabii wa kiufunuo. Tunakuta pia Danieli, kitabu cha Danieli chenyewe. Danieli aliishi wakati huo kutoka kwa Babeli, aliishi nao na akaishi na hao Waajemi, na lugha yake ni ya kiufunuo.
Kuanzia sura ya 7 mpaka sura 15, 13 ni ufunuo, ni lugha nyingine kabisa. Alafu tunakuta Yohane, lugha za Injili hazina cha lugha hiyo, kwa sababu ni historical language, it's narrative. Inaeleza maisha ya Yesu, inaeleza, ni historical, it's actually is events ambazo ni worldly events. Tunakwenda mpaka na Paulo barua zake na hizi tunasoma hapa kwa Petro, zinaita nyaraka za kwa watu wote, zote zimeandikwa. Hata kitabu cha Ebrania kimeandikwa lugha ya kawaida, sio lugha ya kiufunuo. Na kwa hiyo ni kitabu cha Yohane kinakuja na lugha ambayo si ya kawaida. Na yeye mwenyewe Yohane, kama ni Yohane ameandika, anasema ni ufunuo. Mara ya kwanza yeye anatumia apocalypsis, ameandika hata kwa lugha ya ile aliandika original, anasema ukisoma unaona ni Luka anaitangaza kitabu, sio ukisome kama kitabu kingine, sio kitabu cha kusoma kama kingine. Ameandika hapa, yes, na hakikuwa kinasomwa, kilikuwa kinatangazwa in the assembly, sio kukaa nyumbani nasoma mwenyewe, no. Hii kilikuwa kitabu cha kusoma mbele ya jumuiya, jamii inayosali. That was the apocalypse. He says it, anasema mwenyewe, eh? Anasema, anatangaza kitabu chake, anasema Apocalypse Yesu Kristu en edoken auto ho theos deixai tois doulois autou. Anasema ufunuo wa Yesu Kristo, na sio wa Yohane, wa Yesu Kristo ambao alimpa Mungu, alimpa awape, awaonyeshe deixai, awaonyeshe watumishi wake au watumwa wake juu ya mambo yanayopaswa kuja. Ameeleza Apocalypse. Kwa hiyo ndio lugha iliyokuja ikubalika. Sasa lugha hii kitu gani kilifanya ibadilike? Na ndio maana kama tungekuwa wasomi wa kweli, unamuuliza mtu anayetumia lugha ya kiufunuo, kwa nini unatumia lugha hiyo? Why do you use this language? You are confusing us. Kwa nini unatutisha? You ask this person who comes here with such a language, ama anatisha watu. You have the guts to ask him, kwa nini unatumia lugha hii bwana? Tumia lugha yetu. Wewe unakuja hapa unaanza kusema ni lugha ya mbinguni, natumia lugha ya glossolalia. Glossolalia, you know what is glossolalia? Kuzungumza kwa ndimi. What does it, Paulo anauliza, what does it benefit us? Ingepaswa kama ni glossolalia, kama ni kutoka kwa Mungu, angetupa mtu wa kutufafanulia unasema nini. Sasa wewe hujui unachosema. That's why we must be careful. Unaosali nao hajui unachosema, wewe unasema unamtukuza Mungu. Hata kama unamtukana utajuaje sasa? This is where we think God is a machine. Na ni lazima kuelewa ukweli na kuufesi ukweli, na ndio maana Paulo hakukataza hilo, lakini akasema isichukulie ndiyo namna ya kusali, kwa sababu sala lazima itufae, ifae na wengine. Ujue unamwambia nini Mungu. Wewe, you are not a machine, you are not an animal, you are not a bird. Uko anafanya kuku kuku, ajui. See, it does not advert what it is saying. Kwa hiyo Paulo anasema hivyo, msome sura ya 12 ya waraka wa kwanza wa Korinto, anatuambia mtafute yale yaliyo ya juu. Sasa unazungumzia lugha ya glossolalia ya ndimi, inasaidia na jumuiya. Vipaji vya kweli ni vile vinavyojenga jumuiya, anatuambia sura ya 13, lugha ya upendo. Kwa hiyo ndugu zangu, tujue kitu gani kiliwafanya sasa watumie lugha ambayo ni ya maficho, ya kufunika, ni apocalypse.
Crypto language, tunaita crypto language, yani inayofunika mambo, unaficha mambo. Why? Why are you hiding things? Crypto language, unaficha, lugha ya kuficha. Ufunuo unakuja kufunua ile lugha iliyofichwa. So the two are corollary, inaenda pamoja. Moja inaficha ile lugha ni ina maficho. Sasa anayekuja kufunua ndio anaitwa apocalypse, ndio ufunuo. Sasa watu waliosema kwamba inatoka kwa wageni lugha hii walipata ushindani mkubwa, wakasema hapana, haingekuwa rahisi makabila mengine yachukue lugha ya kipagani kuja kueleza mambo ya kimungu. So walikataa. Watu walisema Wayahudi tangu historia yao, na mimi nimesoma kweli juu ya historia ya Wayahudi, hata katika vitabu vya Mwanzo hivyo hawakuwa na kila kitu. They borrowed from their neighbors, of course, but they did not take it as it is. They modified it, they adopted it, they avutu tunaita ni lugha ya siku hizi they customized the language. Kama maandiko ya vitabu vya kale vingi sana vimechukua material kutoka civilizations, ustaarabu au staarabu za zamani zilizowatangulia, kama Wapersia hao unasema, kama hao au Wababeli ni zamani, wamechukua huko kitu vitu fulani, Hata masheria zile wamechukua, lakini wakazibadilisha, wakaziadapt, wakazicustomize, na hiyo ndio inaitwa utamadunisho. Wakatamadusha ile waliochukua hawa, hata haikuwa tena na wakabadilisha kila kitu, lakini wazo kuu likabaki. Huko ndiko kutamadunisha kitu. Wayahudi walichukua, yes, the concepts, but they customized them, they adopted, assimilated them and become Jewish, ikawa ni lugha yao. Sasa kwa hiyo walisema hata kama walichukua huko, haikuwa tena ni lugha ya Waajemi au ya Warumi au ya Wagiriki. Hapana, ilikuwa ni lugha yao. Sasa kwa nini? Kwa hiyo walisema lugha hii inatokana na Wayahudi wenyewe katika kutamadunisha, to assimilate na kujirekebisha kadiri ya mazingira. Mazingira ndiyo yaliyowafanya Wayahudi wachukue lugha ya namna hiyo, na kwa hiyo Wayahudi, hii lugha ya kiufunuo imetokana Wayahudi kwa ndani pia. Watu they are dead. We do not remain static. Hatubaki pale pale kama mawe. We change according to the context. The situation changes us. So even revelation goes with the changes. Kwa hiyo walitafuta lugha ya kueleza kile kilichopo kwa wakati ule, na kwa hiyo wakachukua lugha hii ya kiufunuo wakaitumia kueleza mazingira yao. Sasa kwa hiyo wanasema lugha ya kiufunuo ni mtoto wa lugha ya kinabii. Na tusema yes, apocalyptic language is a daughter of prophetism. Na so hii lugha hiyo, haya wale wanaofanya mwaka wangapi, sio wanafanya apocalypse huku chuoni, nimefundisha miaka mingi, kwa hiyo sikumbuki ni wapi mnafundishwa hiyo, mwaka wa tatu au wa pili, sikumbuki. Lakini narudia hii statement inasema apocalyptic language is a daughter of Jewish tradition, of Jewish prophetism. Ni lugha ya kinabii, ni mtoto aliyezaliwa na manabii wenyewe. Na mnaelewa lugha hiyo. It's not directly borrowed or taken from foreign land, people, foreign culture. No, it grew from within. Ilitoka ndani ya unabii wa Kiyahudi. Kwa lugha hii Ya kiufunuo ni lugha ya kinabii ya Kiyahudi pia. Sasa lugha hii ni ipi?